Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Uzembe, uvivu hautakuwa sehemu ya utendaji kazi, mimi nikiwa waziri kwenye sekta hii ya maliasili na utalii, kwa sababu ninaamini sekta hii inaweza ikazalisha, sekta hii inaweza ikatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Bado hatujafanya kazi ya kutosha, bado. Kila mmoja wetu aamke. Nataka nione mipango ya ubunifu. Msiniletee madokezo tu ya safari, msiniletee madokezo tu ya mipango ambayo haiwezi kutekelezeka, ambayo haina uhalisia. Msiniletee madokezo ya kutaka kusafiri tu kwenda nchi za nchi. Nileteeni madokezo ya mipango ni namna gani wizara hii inaweza kutoa mchango wa pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 30. Nileteeni madokezo ni namna gani tunaweza kuwaandaa vijana wetu, vijana walio wengi ambao wanatoa mchango kwa zaidi ya asilimia 70 kwenye taifa hili. Ni namna gani tunaweza kuwatoa vijana kwenye shughuli zisizo rasmi tukawaingiza kwenye shughuli za uzalishaji wa nyuki, tukawaingiza kwenye shughuli za uzalishaji wa asali. Hiyo ndio mipango nataka niisikie. Inawezekana, fedha zipo kwa wadau wa maendeleo, fedha wanazo, inawezekana. Sasa kila mmoja wetu kwenye wizara ajipange, ajipange hasa, kwa sababu mimi ni waziri mtendaji, si wale ambao walizoea kukaa ofisini na kupiga sahihi tu. Mimi niko tofauti kidogo, ninataka matokeo. Kwa hiyo naibu waziri, nadhani umenisikia. Peleka salamu hizi kwa watendaji wote katika wizara yangu, waambie mimi ni waziri tofauti, ninataka matokeo, ninataka uadilifu, ninataka uchapakazi, ninataka tuone tunabadilisha maisha ya Watanzania, hasa vijana. Tunazo fedha kupitia mifuko yetu, lakini siamini kama hawa vijana wanajua kwamba tunazo fedha za kuwasaidia katika sekta ya ufugaji nyuki. Sijui kama hawa vijana wanajua. Vijana mnajua? Sasa kazi mnayo wizara, fedha tunazo, taasisi zetu fedha wanazo, sijui zinakwenda wapi. Hata kule kwangu Rufiji hazijafika bado, ambazo rais wetu amezitoa, taasisi zetu zimetoa, mawakala wetu wametoa.